Yes, shalom. Habari ya asubuhi tena. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Karibu tena asubuhi ya leo niweze kuzungumza na wewe tena juu ya ndoto hizi za shule, ndoto za mitihani na mazingira ya zamani. Yes, asubuhi ya leo nitazungumza na wewe tena kwa kina juu ya ndoto hizi za shule, ndoto za mazingira ya zamani na ndoto za mtihani. Ni ndoto ambazo nimeshazieleza sana kwenye ukurasa huu wa kwetu, na tumeshajifunza sana juu ya kipengele hiki cha ndoto sana kwenye huu ukurasa. Lakini kwa sababu bado nimeendelea kupata message za wengi wakijaribu kuulizia juu ya ndoto hizi za shule, mazingira ya zamani na ndoto za mtihani, nikaona ni vyema tena nikaja nikazungumza na wewe tena nikakusaidia kuelewa sana. Yumkini ndoto hizi nitazigawa kwenye makundi matatu ambayo nitaeleza kidogo kidogo. Kundi la kwanza nitakaloanza nalo ni zile ndoto za mtihani, alafu nitakuja kwenye ndoto zile za mazingira ya shule na ndoto zile za mazingira ya zamani zitakuja mwisho. Kwa hiyo karibu sana niweze kuzungumza na wewe asubuhi ya leo. Nisaidie kuinvite your friends, alika wengine, tag them, wajulishe kwamba niko hewani. Wakati unapopata sehemu unaweza ukajifunza kitu, ni vema pia na wewe ukajifunza kualika wengine, kushare na wengine. Ile ni disciple, kuwa mwanafunzi mzuri ni pale ambapo kile unachokipata na wewe unashare na wengine. Mungu akubariki sana popote pale ulipo. Ninajua ni ndoto ambazo nimeshazieleza sana, lakini kwa sababu zimekuwa zinaulizwa mara kwa mara, nimeona ni vyema pia nikazieleza tena leo hapa. Mungu akubariki sana. Invite your followers, tag them, wajulishe kwamba tunaweza tukajifunza pia kwa habari ya ndoto. Na kama nilivyotangulia kusema ni kwamba ninajaribu kutengeneza utaratibu mzuri wa pengine kila siku kujaribu kutafsiri ndoto zako hapa. Nitajitahidi kujaribu kutengeneza utaratibu mzuri wa kuona ni namna gani unaweza ukanifikishia ndoto zako, alafu kila siku angalau tukapata namna ya kuweza kutafsiri ndoto 10 kwa siku tukajifunza, itasaidia. Kwa najaribu kuweka huo utaratibu sawa, alafu nitakupa namba ambayo unaweza ukanitumia ndoto zako, alafu baadaye ni kila siku pengine tukipata kibali tuwe tunazitafsiri hapa. Mungu akubariki wewe ambaye unamshirikisha mwingine, unaalika mwingine. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Kwa nini kuna umuhimu pia wa kulishughulikia swala la ndoto? Nilishaeleza sana. Nikasema ndoto ni roho ambazo tayari ziko kwenye ulimwengu wa roho zinafanya kazi. Ndoto ni roho ambazo ziko kwenye ulimwengu wa roho ambazo zinafanya kazi. Njia rahisi ya kuweza kuelewa ulimwengu wako wa roho ukoje ni kwa kupitia ndoto zako. Kumbuka pia ndoto ni monitoring spirit ya ulimwengu wako, maisha yako ya rohoni. Kitu rahisi kinachoweza kutuambia kwamba ulimwengu wako wa roho ukoje ni ndoto zako. Ndoto zako ndizo zinafunua kile kitu kinachoendelea kwenye ulimwengu wako wa roho. Kwa hiyo ni muhimu sana kutilia maanani ndoto zako. Na very interesting, kwa kipindi chote nilichoanza kuelewa kwa habari ya ndoto ni kwamba ukijaribu kuchunguza sana ndoto zote unazoziota zinakuja kutimia au zimeshatimia kwenye maisha yako kwa namna fulani. Kwa hiyo you have to be very careful kwenye swala la ndoto zako. Mungu anazungumza na sisi kupitia ndoto, shetani naye anazungumza na sisi kupitia ndoto. Mungu anaingiza vitu kwenye maisha yetu kupitia ndoto, shetani naye anaingiza vitu kwenye maisha yetu kwa kupitia ndoto. That's why swala la ndoto, swala la kushughulika na ndoto zako ni swala la muhimu sana. Alafu very interesting ni kitu ambacho ninakizungumza mara kwa mara ni kwamba asilimia kubwa ya watu wanaoota, watu wengi wanaoota leo ni ndoto mbaya. Yaani hata ukianza kutafsiri ndoto za watu 100 hapa, na nikisema tu ni tafsiri ndoto za watu 100 hapa, utakuta kati ya watu 100 walioota watu 70 mpaka 80 Ndoto zao zote ni mbaya. Ndoto zao zote ni mbaya. Kabla ya kutafsiri hizi ndoto pia usisahau jambo hili ambalo nimeshalizungumza mara zote. Mahali popote utakapoota ndoto, lazima kuwe kuna madhabahu imeinuliwa ikaleta hiyo ndoto, kwa sababu ndoto ni roho. Ndoto ni roho inayojidhihirisha. Sheria inasema kwamba roho haitaweza kufanya kazi duniani mpaka kuwe na madhabahu iliyoinuliwa. Hata ukisoma Biblia tu utagundua kwamba mahali popote, kwa mfano ndoto ya Yakobo pale alipokuwa amelala akaota ile ndoto, malaika wanapanda na kushuka pale, palikuwa pana madhabahu ilikuwa imeinuliwa pale. Kwa hiyo alipoiendea ile madhabahu ndoto, akaota ndoto. Ukasoma ndoto ya Isaka, utagundua pale alipokwenda akafika, alipofika kwenye lile eneo la madhabahu usiku huo huo akaota ndoto. Ukasoma ndoto ya Gideoni, maandiko anasema alipoinua tu madhabahu usiku huo huo kuna mtu aliota ndoto, akawa anaota ile ndoto ya shairi, ngano ya mkate wa ngano unapiga kambi ya Wamidiani. Ile ni kwa sababu aliendea madhabahu. Lakini hata ndoto ya Suleiman, maandiko anatuambia alipoiendea madhabahu ya juu ya Gibeon, alipoendea madhabahu ya juu ya Gibeon, pale alipoiendea ile madhabahu ya juu ya Gibeon, usiku huo huo maandiko anatuambia, usiku huo huo maandiko anatuambia akaota ndoto. Yani nijaribu kueleza kwa kifupi hivi. Hakuna namna yoyote unaweza ukaota ndoto kama hakutakuwa kuna kitu cha kimadhabahu kimefanyika kikaruhusu ile ndoto sasa, ile roho ikaanza kujidhihirisha kwa njia ya ndoto. Kwa wakati mwingine ndoto unazoziota lazima ujiulize swali hili nilisema, ni nani ameinua madhabahu hii ikaleta ndoto hii? Au mimi nimefanya nini kinachoashiria kwamba kuna madhabahu nimeinua au kuna madhabahu nimeiunganisha nayo? Mahali popote utakapojiunganisha na madhabahu yoyote ile, kitakachofuata ni ndoto. I'm telling you. Kwa ndoto zako wakati mwingine zinaashiria kuna watu ambao wameinua madhabahu kwa ajili yako. Kuna madhabahu umejiunganisha nayo. Kuna watu wengine wamekuunganisha na madhabahu. Na baada ya kukuunganisha na madhabahu, your spiritual, hali yako ya kiroho itabadilika. Mahali popote utakapojiunganisha na madhabahu, kitakachofuata hali yako ya kiroho itabadilika. Kumbuka kwa habari ya Ibrahim kwenye Mwanzo nafikiri 15, wakati Mungu anamwambia nitolee sadaka, Mwanzo 15 au 12, wakati Mungu anamwambia nitolee sadaka, alipo ni 15, alipomtolea ile sadaka, maandiko anasema usiku huo huo usingizi mzito ukampata Ibrahim. Baada ya kutoa tu sadaka kwenye ile madhabahu, usingizi mzito ukampata Ibrahim, giza likamwangukia Ibrahim. Kwa hiyo kilichokuwa kinaendelea pale chote ni kwenye ndoto, lakini baada ya kuactivate madhabahu, baada ya kuactivate madhabahu. Ndoto ni za muhimu sana. Usipuuzie ndoto zako, zina maana sana. Niliwahi kuambia pia kuanza huduma hii nilionayo leo ni kitu kilichoanza kwenye ndoto. Kwa hiyo nilianza kuelewa kwamba Mungu anataka kunitumia kupitia ndoto zangu. My dreams, ndoto zangu zote zilikuwa zinaashiria kwamba kuna karama ya deliverance Mungu ameiweka ndani yangu. Na nilikuambia, nilishaeleza sana hizi ndoto. Kwa hiyo you have to be very careful kuhusu ndoto zako, zina maana sana. Huwa zina maana sana. Alright, haraka haraka nijaribu kueleza juu ya ndoto hizi za shule. Nijaribu kueleza juu ya ndoto hizi za shule. Nijaribu kueleza ndoto juu ya ndoto hizi za shule. Na nitatoa kwa leo nitatoa tafsiri kama 20, alafu tukipata pia kibali tena wakati mwingine tutazungumza. Usisahau pia usiku tumeanza ile program ya Late Night for Singles. Late Night for Singles, kila siku saa 3 usiku ni programu ambayo nitakuwa naifanya hapa live na wale singles wote wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa mwaka huu. Ni programu inayokwenda kwa jina la Late Night for Singles, na tulianza jana. Kama hukufanikiwa kusikiliza jana, video ya jana iko kwenye posti. Kwa hiyo unaweza ukasikiliza ili ukajua pale tulipoishia.
Alafu jioni usiku tukakutana tena. Invite wengine pia, najua tutawasaidia. Najua tutawasaidia wengine. Alright, ndoto za shule, kuota unafanya mtihani au ndoto za mazingira ya zamani. Nianze na hizi ndoto za mitihani. Nimetangulia kusema kwamba ndoto hizi za shule ni vita ambayo watu wengi wanakabiliana nayo, wanapingana. Ni kila mtu utakuja kugundua asilimia karibu ya watu 90, asilimia 90 ya watu walishakabiliana na ndoto hizi za shule. By the way, ndoto za mtihani sio ndoto mbaya, lakini inategemeana na tukio. Kitakachosababisha ndoto hizi ziwe mbaya ni lile tukio ambalo litakuwa linaendelea kwenye huo mtihani. I mean, ndoto za kuota uko kwenye mtihani au kwenye chumba cha mtihani au unafanya mtihani sio ndoto mbaya, lakini kitakachosababisha ndoto hizi ziwe mbaya au nzuri ni lile tukio ambalo litakuwa linaendelea kwenye hilo tendo la mtihani. Lile tukio ndilo litakalotusaidia kutafsiri hii ndoto kwamba ilikuwa ni mbaya au nzuri. By the way, ndoto zote za mitihani zinaweza zikatafsiriwa kama ni ndoto zinazoashiria majaribu. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ambayo inaweza ikabeba ndoto zote za mtihani, ndoto zote za mtihani zinaweza zikatafsiriwa kama ni ndoto zinazoashiria majaribu. By the way, majaribu kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida kabisa. Majaribu kwa mwanadamu ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa hiyo maandiko yanatuambia duniani kunao dhiki, jipeni moyo. Yakobo anasema mtu anapopita kwenye jaribu apite ahesabu kama ni haki, ahesabu kama ni thawabu. Kwa hiyo moja ya ndoto za mtihani zinaweza zikatafsiriwa kama ni ndoto za majaribu. Means kuna majaribu unayapitia. Mahali popote unapoweza kuota unafanya mtihani, ndoto hizi zinaweza zikatafsiriwa kama ni ndoto za majaribu. Ni ndoto zinazokuja kufunua kwamba kuna jaribu fulani unalolipitia au kuna jaribu utakalolipitia. Kwa hiyo tafsiri ya kwanza ni hiyo, inabeba tafsiri zote, kwamba ndoto zote za mtihani zinaweza zikatafsiriwa kama ni ndoto zinazofunua kwamba kuna jaribu unalolipitia au kuna jaribu litakalokuja. Hiyo ni tafsiri ya kwanza ya ndoto hizi za mitihani. Kuna jaribu unalipitia au kuna jaribu unalolipitia litakalokuja au utalipitia. Kumbuka pia nimesema kwamba ndoto hizi za mitihani zinatafsiriwa kulingana na lile tukio lililokuwa linaendelea kwenye hizo ndoto za mtihani. Ni kitu gani kilikuwa kinafanyika kwenye huo mtihani? Moja, tuanze hapo sasa. Kama umeota ndoto na kwenye ndoto yako ukaona uko kwenye chumba cha mtihani, na kwenye kile chumba cha mtihani ukaona unafanya mtihani lakini haumalizi ule mtihani. Manake watu wote walikuwa wanakusanya makaratasi yale ya mitihani, wewe ukabaki peke yako hujamaliza ule mtihani. Hii ni ishara mbaya. Hii ni ishara mbaya. Nilisema ndoto hizi za kuota unafanya mtihani na haukumalizia mtihani. Wenzako wote wameshamaliza mtihani, lakini wewe umebaki kwenye kile chumba cha mtihani hukumaliza ule mtihani. Hii ni ishara mbaya inayoashiria kwamba una roho ya kutokumalizia mambo. Una roho ya kutokumaliza mambo. It is an evil sign. It is a spirit. Kuna roho ya kutokumaliza mambo, uncompleted project. Kuna miradi unaianzisha, kuna vitu unavianzisha na haujavimaliza. Hii ndoto inafunua kwamba una roho ya kutokumaliza vitu. Utakuja kugundua kwamba kila ukianzisha mahusiano hayafiki mwisho. Kila ukianzisha kitu fulani hakifiki mwisho. Ukianzisha hiki hauwezi ukianzisha maombi umedhamiria kwamba nitafunga siku 10, utakuja kushangaa Umeshadhamiria kabisa kwamba nafanya maombi kwa siku 10 mpaka nimalize maombi ya siku 10. Utakuja kushangaa unafanya maombi siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, siku ya tano umeacha yale maombi. Ni uncompleted project. Una roho ya kuto kumalizia mambo. Ni wale watu wote wanafanya mitihani, wanaona kwamba wenzao wote mko kwenye chumba cha mtihani, wenzako wote wamemaliza mtihani lakini haumalizi, unafanya tu. Ni saini mbaya. Ni saini mbaya. Kumbuka nimesema ndoto hizi za mtihani zinatafsiriwa kulingana na kile kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye hilo tendo la mtihani. 2, kuona huko kwenye chumba cha mtihani majibu ni marahisi lakini unashindwa kufanya huo mtihani. Unaota kwamba uko kwenye chumba cha mtihani, mtihani unao, na majibu ya yale majibu ya mtihani ule unayo, lakini unashindwa kufanya. Hii pia ni ishara mbaya. Huna neema ya kufanya. Ishara hii inaashiria kwamba huna neema ya kufanya kitu fulani. Eiza kuna kitu ambacho ulikuwa unakifanya, yumkini labda ulikuwa unamuomba Mungu uingie kwenye ndoa, labda ufanye upate kazi au kitu fulani, alafu ukaota ndoto hii kwamba uko kwenye chumba cha mtihani, unafanya mtihani, kwenye ule mtihani majibu unayo ni marahisi, lakini ukashindwa kufanya. Ndoto hii inaashiria kwamba huna neema, kuna neema umekosa kwa ajili ya kufanya kitu fulani. Kwa hiyo sio ndoto nzuri pia. 3, kuona uko kwenye chumba cha mtihani alafu mtihani majibu ya hao mtihani ni mgumu sana. Umeota ukaota kwamba uko kwenye chumba cha mtihani, mtihani huo ni mgumu sana na hujui chochote, yani umeshindwa hata kufanya swali moja kwenye ule mtihani. Unafanya mtihani ndio, uko kwenye chumba cha mtihani, ule mtihani ukawa ni mgumu sana, hujui chochote kuhusiana na yale maswali, maswali ni magumu sana. Hii ndoto inaashiria kwamba kuna roho yenye nguvu sana unaokabiliana nayo. Kuna roho yenye nguvu sana, kuna upinzani mkali sana unakabiliana nao. It is a spirit. Kuna nguvu kubwa sana inapingana na wewe, na ndio utajiota kwamba uko kwenye chumba cha mtihani, hakuna chochote unaweza kufanya kwenye ule mtihani. Means kuna upinzani mkubwa sana unakabiliana nao, au kuna roho kubwa sana itakuja kukupinga. Ni wale watu ambao wako kwenye, yani bato yao ni kubwa sana, vita yao ni kubwa sana. 4, kuona uko kwenye chumba cha mtihani, na nimejaribu kuorozesha ili kila mtu sasa ajifunze tena, kwa sababu nilishaeleza na kueleza, kwa hiyo nikaona bora nijaribu kuorozesha tena ili ujaribu kuchunguza ya kwako iko wapi. Kuona uko kwenye chumba cha mtihani na umelala, hii ni roho ya kukata tamaa. Wenzako wanafanya mtihani lakini wewe umelala. Hii inaashiria kwamba una roho ya kukata tamaa. Kuna roho ya kukata tamaa imekuingia. Kwa ni swala la kushughulikia. 5, kuona uko kwenye chumba cha mtihani na unaibia ule mtihani, una cheat. The way ulivyokuwa una cheat darasani, unashangaa una cheat, unajaribu kuigiliza maswali au unajaribu kuiba majibu kwa mtu mwingine. Hii ndoto inaashiria kwamba unategemea watu wengine katika kuendesha maisha yako. Unategemea watu wengine katika kuendesha maisha yako. Unategemea watu wengine katika kuendesha maisha yako. Sita. Kujiona uko kwenye chumba cha mtihani na una hofu. Umejiona uko kwenye chumba cha mtihani na una hofu. Manake niko tayari kwenye chumba cha mtihani lakini nina hofu. Hii ndoto inaashiria kwamba kuna vitu unavifanya na havitakuletea matokeo. Kuna vitu unavifanya katika maisha yako havitakuletea matokeo. Ndio utaota huko kwenye chumba cha mtihani na una hofu. Saba, haraka haraka. Kuona unafanya mtihani. Kumbuka nimesema hizi ndoto zinaweza zikawa ni nzuri au mbaya. Kuona unafanya mtihani na ukafaulu vizuri ule mtihani, manake majibu yote unayo, unajua kabisa huu mtihani nimefaulu. Hii ndoto ni ndoto nzuri, manake kuna jaribu utalishinda. Au inaweza ikaashiria pia kuna kitu utakipata kizuri. Unaona nafanya mtihani alafu nikafaulu ule mtihani, means kuna jaribu utalishinda, kuna kizuizi utakishinda, kuna kwazo lilikuwepo utalishinda, au kuna kitu utakipata kizuri. Kwa mfano, ulikuwa unamuomba Mungu kwa habari ya kazi, alafu ukaota, ukalala ukaota ndoto hiyo, unafanya mtihani, majibu yote unao umepata, au ukaota umefaulu ule mtihani, means hii ndoto itakuwa inaashiria kwamba hiyo kazi utaipata. Kwao ni ndoto nzuri. Kuona unaandika mtihani alafu yule invigilators, yule msimamizi wa mtihani akaanza kukusanya yale makaratasi kabla ya wewe kumaliza. Ulikuwa unafanya mtihani alafu yule invigilators, yule msimamizi, yule mwalimu anayesimamia mtihani akaanza kukusanya makaratasi yale bila wewe kumaliza. Hii ni saini mbaya, ni roho ya vifo kabla ya wakati. Una struggling, una battle na roho ya vifo kabla ya wakati. Unasikia anasema time up, muda umeisha. Lazima uwe makini sana. Kuna vifo kabla ya wakati vinatokea, na vifo kabla ya wakati maanake ni nini? Mambo yako yanakuwa yanakufa kabla hayajamachua. Unaweza ukashangaa unaanzisha mahusiano yanakufa, unaanzisha hiki kinakufa, unaanzisha biashara inakufa. Hata wakati mwingine inaweza ikaenda mbali kwamba kuna kifo kabla ya wakati wako kinatokea. Kwa hiyo this is a sign mbaya. Hii ni sign mbaya sana. Unaona yule msimamizi au mwalimu anakusanya mitihani na wewe hujamaliza. Ni sign mbaya hii. Ni roho ya vifo kabla ya wakati. Kuona uko mwenyewe kwenye chumba cha mtihani na haujui ni nini cha kufanya. Umeota ndoto ukajiona uko kwenye chumba cha mtihani mwenyewe na haujui ni nini cha kufanya. Hii ni spirit of confusion. Hii ni spirit of confusion. Unajiona tu uko kwenye chumba cha mtihani, haujui ni nini cha kufanya. Hii ni spirit of confusion. You have to deal with this spirit. Kuona uko kwenye chumba cha mtihani na unaongea na watu wengine, uko na ile karatasi ya kwako ya mtihani unaandika, alafu kuna watu wengine wanajaribu kukusemesha. Unaona kabisa wanafunzi wengine, wewe unakazana kuandika, kila unapojaribu kuandika unaona kuna mtu anajaribu kukusemesha. Hii ni spirit of distraction. Spirit of distraction. Kila unapojaribu kuandika ule mtihani, kila unapojaribu kuandika ule mtihani kuna kama watu wanakuja wanakusemesha. Ni spirit of distraction. Kuona mtu anabadilisha ule mtihani wako au wewe unambadilishia mtu yale majibu yako. Tayari ulikuwa umeandika mtihani wako, alafu mtu mwingine akaja akakubadilishia, au wewe mwenyewe ukambadilishia mtu ule mtihani wako. Hii ni roho mbaya sana. Hii ni saini mbaya sana. Manake kuna mtu amekubadilishia maisha, hauishi maisha yako. Pale ambapo utaota unafanya mtihani alafu au mtu amekubadilishia ile karatasi yako ya mtihani, hii ni roho mbaya sana. Ni manake hauishi maisha yako.
Kuna kitu kimefanyika, mtu akakubadilishia maisha. Kwa lazima ushughulikie. Kuona kuna mtu ametupa au kuchana ile karatasi yako, au wewe mwenyewe umechana ile karatasi yako ya mtihani. Uko kwenye chumba cha mtihani ukaona mtu ametupa ile karatasi au ameichana ile karatasi yako, au wewe mwenyewe umechana ile karatasi, au mwalimu au yule msimamizi amechana ile karatasi yako ya mtihani. Hii nao ni saini mbaya sana. What does it means? It means kuna roho inajaribu kuharibu juhudi zako. Na ni wale watu hakuna kitu unaweza ukafanya kikaonekana. Kuna roho inajaribu kuharibu juhudi zako. Hakuna kitu chochote utakachokifanya kionekane. Hakuna kitu chochote unaweza ukakifanya kikaonekana. Namba 12. Kuona huko kwenye chumba cha mtihani alafu wanagawa makaratasi yale ya mtihani, walipofika kwako yale makaratasi yakaisha. Hii ndoto inaashiria kuna kitu unakifanya sio kizuri, unahitaji kuchukua maamuzi mengine. Unaona kabisa walikuwa wanagawa makaratasi ya mtihani, wakafika kwako, walipofika kwako yale makaratasi yakaisha. Hii ndoto sio nzuri. Hii ndoto inaashiria kwamba unahitaji kuchukua maamuzi mengine, unachokifanya sio sahihi. Kuona pia unashare mtihani na mtu mwingine, manake ule mtihani wako wewe unashare na mtu mwingine. Hii ndoto inaweza ikaashiria kwamba unahitaji kushirikisha mambo yako kwa watu wengine. Unahitaji kujifunza kwa watu wengine. Kuna mtu unahitaji kujifunza kwake. Ni pale ambapo utaona unafanya mtihani alafu ukashare ule mtihani na mtu mwingine, manake ni kama mna copy, mnashare pamoja na mtu mwingine. Means kwamba unahitaji kushirikisha jambo lako kwa mtu mwingine. Unahitaji kushirikisha jambo lako kwa mtu mwingine. Kuota uko kwenye chumba cha mtihani alafu wanakusanya mitihani yale makaratasi ya mitihani inakusanywa, alafu mtihani wako haukukusanywa. Hii ni spirit of rejection. Unaona kabisa aliyekuwa anakusanya mitihani amekusanya mitihani yote, lakini mtihani wangu hakukusanya. Ni spirit of rejection. You have to pray against it. Kujiona pia uko mwenyewe kwenye chumba cha mtihani, hii inaweza ikawa ni spirit of loneliness au ni spirit of error, roho ya upweke. Niliwahi kukupa ile story, mtoto mmoja aliniambia kila siku huwa ninaota ndoto kwamba niko kwenye chumba cha mtihani mwenyewe, wenzangu wote wamenitenga. Ile ni spirit of loneliness, upweke, au ni spirit of error, roho ya makosa. Kila utakachokifanya unalaumiwa wewe. Yoyote yule atakayejiona yuko kwenye chumba cha mtihani mwenyewe, hii ni roho ya upweke, ni roho ya error, roho ya makosa. Yaani kuna mtu kila kitu atakachokifanya, yaani hata watu wengine wakifanya makosa, yeye atalaumiwa. Ni spirit of error. Kuona huko kwenye chumba cha mtihani kimejaa sana na kuna makelele sana. Hii ndoto inaweza ikaashiria kwamba kuna wrong energy zinajaribu kudeposit vitu visivyokuwa sahihi kwenye maisha yako. Kuna roho zinajaribu kuingiza vitu visivyokuwa sahihi kwenye maisha yako. Kwa hiyo hii ni ishara, ni warning dreams, ni ndoto ya ya warning inayotaka kukuambia kwamba jitenge na mtu fulani, jitenge na kitu fulani, jitenge. Wakati mwingine inaweza ikawa kwamba unapewa taarifa kwamba jitenge na hilo kanisa, jitenge na hiyo huduma, jitenge na hao watu ulionao, kuna energy, kuna nguvu anaingiza kwako sio sahihi. Ni pale ambapo utajiona uko kwenye chumba cha mtihani, alafu kwenye hicho chumba cha mtihani kimejaa sana au kuna makelele sana. Means kuna energy, kuna roho zinajaribu kuingiza kitu kisichokuwa sahihi ndani yako. Kuona uko kwenye chumba cha mtihani na unajua kabisa ninachokiandika ni makosa. Unaandika kila unachokiandika kwenye mtihani ni makosa. Hii nao ni spirit of error. Kuona uko kwenye chumba cha mtihani, kujiona uko kwenye chumba cha mtihani na unacheza, unacheka tu, wewe unapiga makelele tu. Umejiona uko kwenye chumba cha mtihani, wenzako wanafanya mtihani, wewe unazunguka huku na huku na huku na huku na huku, huko huku na huku na huku. Hii nao ni saini mbaya. Hii ndoto inaashiria kwamba hujafanya kitu chochote kile, unapoteza muda wako. Hujaanza chochote kile, unapoteza muda wako. Kwa hiyo ndoto hizi, tafsiri ya ndoto hizi na nyingine nyingi, ndoto hizi za shule zinatafsiriwa kulingana na lile tukio lililokuwa linaendelea. Ndoto hizi zinatafsiriwa kulingana na lile tukio lililokuwa linaendelea kwenye hizo ndoto. Kwa mara nyingi ndoto zote za shule pamoja na nyingine ambazo sijaweza kuzitafsiri zinaweza zikawa zinamaanisha hivyo. Zinaweza zikawa zinamaanisha hivyo. Zinaweza zikamaanisha hivyo. Nilishaeleza juu ya zile ndoto zinazoashiria uko kwenye mazingira ya shule. Hizi kumbuka hizi nilikuwa na tafsiri zile ndoto zinazoashiria kwamba uko kwenye chumba cha mtihani. Kuna zile ndoto zinazokurudisha kwenye mazingira ya shule ya zamani. Unajiona umevaa nguo za shule za zamani. Hizi ndoto zote za mazingira ya shule ya zamani, unajiona bado ni mtoto, zinaweza zikaashiria spirit of delay, spirit of backwardness, roho zinazokurudisha nyuma. Zinaweza zikaashiria kuna roho za kifamilia zinakurudisha nyuma, kuna roho za kifamilia zinakuchelewesha, kuna kitu kilifanyika na nafsi yako ikafungwa huko unakoona. Ndoto hii ya pili, tafsiri ya ndoto hizi za mazingira ya shule hazina tofauti sana na ndoto utakazojiona kwenye mazingira ya zamani. Ukajiona kwenye nyumba ya kijijini zamani, nyumba mliokuwa mnaishi zamani, maeneo ya kijijini, au unajiona kwenye maeneo ya zamani. Ndoto zote hizo za zamani zinaashiria spirit of delay, roho ya kuchelewa, zinaashiria spirit of backwardness, au zinaashiria kuna kitu kilifanyika na nafsi yako ikafungwa huko. Kwa ni ndoto ambazo zinahitaji deliverance zote. Ni ndoto ambazo zinahitaji deliverance zote. Sasa mimi nimesha graduate siku nyingi, ila najiota niko shule mara primary mara secondary. It is very depressing. Ndio kitu nimetoka kueleza hapa sasa hivi. Kama ukiota umechelewa mtihani, ina maana kwamba hii ndoto inaashiria kwamba kuna roho inakuchelewesha juu ya jambo fulani. Kuna roho inakuchelewesha juu ya jambo fulani. Ni wazi kabisa kwamba kuna roho ipo inayokuchelewesha juu ya jambo fulani. Kwa leo niishie hapa, nitakuja tena na somo hili wakati mwingine. Kwa leo niishie hapa, nitakuja tena na somo hili kwa wakati mwingine. Nimesema nijaribu kutafsiri tena ndoto hizi kwa sababu watu wengi nimeona wameziuliza tena na nilishazizungumza. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia hadi wakati mwingine tena.
Kumbuka wale wanaomwamini Mungu kwa habari ya ndoa, tukutane usiku wa leo kuanzia saa 3 kamili kwa ajili ya mwendelezo wa lile somo tulilolianza na kipindi hiki sasa cha Singles. Nimesema kitakuwa kinakuwa hewani saa 3 usiku, kinakwenda kwa jina la Late Night for Singles. Mungu awabariki sana.